Siku za hivi karibuni tumemwona Diamond Platnumz akiendelea kula bata huko ughaibuni, lakini baadhi ya video zimekuwa zikimuonesha akiwa ni mdhaifu kweli kweli, mpaka katika baadhi ya post watu wakawa wana comment na kusema mbona amekuwa kama teja hivi, mbona hatuelewi? So nini kinamfanya Diamond awe hivi? So kuna kitu gani nyuma ya pazia? Make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Na wale wapenzi wa filamu, Bongo Movie Nyarugusu ndio page ambayo inakuletea filamu kali kuliko zote pengine hapa Bongo. So nenda ka subscribe alafu uweze kujiburudisha huko. Back to the point guys, mimi sipendi hata kuongelea hili lakini sina budi. Unapo bwana Diamond Platnumz amekuwa akihisiwa huenda kuna kitu nyuma ya pazia ambacho kinamfanya aweze kuwa mdhaifu kiasi kile. Tumezoea kuona Diamond Platnumz ni mtu mwenye heka heka, mwenye vibe, mwenye shangwe, yani kila wakati ni mtu mwenye energy ya kutosha sana. Lakini siku za hivi karibuni huko alikokwenda kwa ajili ya kufanya sijui vocation ama ni show, sikumbuki vizuri kwa sababu mimi mwenyewe sijafuatilia sana alikwenda kufanya nini, isipokuwa nimepitia sana katika clip ambazo amekuwa akijiposti posti yeye akiwa na Zuchu kama baby wake huko ughaibuni. Tunaona zile video Diamond Platnumz amekuwa ni mdhaifu sana. Tukumbuke kwamba Diamond kipindi fulani alikuwa hanywi pombe, yani sio mlevi kabisa, na alikuwa hana kilevi anachokitumia. Sasa ghafla tunaona vitu tusivyovielewa elewa kwa Diamond Platnumz. Jamani, inakuwaje? Watu wamekuwa wanajiuliza sana. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake vile anavyohisi yeye yuko sahihi. Kila mtu amekuwa akitoa maoni yake vile anavyohisi yeye yuko sahihi. Kiupande wangu mimi sijui ni nini ambacho kinamfanya hivyo Diamond, nini kinamdhoofisha, nini kinamfanya akonde, nini kinamfanya akose nguvu, kwa sababu ukimwangalia zile video na yumba yumba, I say it's too bad. Sasa Mange naye pia amejaribu kutoa ya kwake na kuzungumza pia ya rohoni ambayo anahisi ama anayajua kuhusiana na Diamond. Kwa mujibu wa Mange Kimambi, yeye anasema kwamba jamani, hii issue ya Dai kudhoofika mimi nilishaiongeleaga kama 2 years ago. Niliwaambia kwamba Diamond anatumia drugs, yani ni teja full, sema ni wale functioning addict. Hajafika zile stage za kutoa udenda, anakula unga toka enzi yuko na Hamisa. Ni vile nyie mnastukia sasa hivi, ila ni issue ya muda tu. Waliokuwa wananifollow Instagram watakuwa wanakumbuka nilishaiongelea hii issue. Wala mtoto wa watu Zuchu ahusiki na kudhoofika kwake, ni yeye mwenyewe tu na mambo yake ya ajabu ajabu. So haya ni maoni ya Mange Kimambi na ameweza kuzungumza kama ambavyo anayafahamu. Aliyajua vipi mimi siwezi kujua, lakini mimi pia naendelea kujiuliza nini kinamdhoofisha Diamond Platnumz. Ni kweli hizi stress za mapenzi, maybe stress za kazi, ama kuna kitu gani kingine? Lakini muonekano wake pia sasa hivi Diamond Platnumz umekuwa ni wa tofauti kidogo, kwa sababu anaonekana ni amedhoofika kuanzia mwili. Ukimwangalia ile body yake tena imeshakuwa sio vile, yani amekonda sana ukimwangalia. Sasa tujui shida ni nini, na mama kama mtu wake wa karibu, mimi natamani kusikia kuna kitu chochote anakifanya kuhusiana na mwanae ili pengine asiweze kuendelea kudhoofika. Kama anaumwa basi ajaribu kumuona daktari ili aweze kufanya cha kufanya ili afya yake iweze kurudi pale alipokuwa. Diamond amekuwa ni mtu wa kuwa brandi wasanii wake sana sana sana, na unapofika pale usafini kitu cha kwanza kubrandiwa inakuwaga ni mwili kabla ya vitu vingine vyote. Utawekwa kwanza bench, utafundishwa masuala ya usanii ulivyo, utafundishwa namna ya kuishi na mashabiki, utakutana na matusi na nini huko, uvumilie. Lakini swala kubwa ambalo Diamond anazingatia sana ni mwili, na ndio maana sasa hivi mnamuona sana Zuchu yuko gym, yani kila siku ruti za gym haziishi, ni kuhakikisha Zuchu anakuwa na mwili mzuri wa kistar. Diamond amemtengeneza Harmonize vizuri, akamtengeneza Lava Lava na Mbosso, wote wawe na miili fulani hivi ambayo hata mtu akipanda stejini mashabiki wanakuwa wanavutiwa na vitu vingi bana. Sasa tunashangaa yeye mwenyewe sasa mwili unadhoofika na anashindwa kurudisha pale alipo. Tuone tena zile video za akijisnap yuko gym na nini, amekuwa anadhoofika. Na kama ambavyo mnajua bwana, kama ni kweli hivyo Mange Kimambi alichokizungumza, basi ujue tu matokeo yake yataendelea kujionyesha siku hadi siku. Yani siku zinavyozidi kwenda ndivyo matokeo yake yanazidi kuwa mabaya zaidi, kwa sababu tunaona sasa hivi mwili umeanza kudhoofika mpaka anakosa energy. Kwa mfano kuna video moja anaonekana ameshuka kwenye gari akiwa yani anatembea kinyonge, yani Diamond hatujamzoea vile, alafu akiwa katika sehemu za vibe kama zile hatujamzoea vile, tumezoea vibe la Diamond mwenyewe ile tulomzoea hatujaliona. Lakini pia ukimwangalia usoni kuna nuru fulani.
Hivi haipo, ambayo pia tumezoea kuiona kwa Diamond. Vitu vingi sana tunaona vinapotea kwa Diamond, hafocus tena na kazi zake kama ilivyokuwa hapo awali. Unaambiwa juzi kati hapa alifanya show huko Ughaibuni, unaambiwa hiyo show ilikuwa ni ya hovyo, haijawahi kutokea. Yaani show ni mbovu kweli kweli, lakini machawa na mashabiki wake wote wakawa wanaisifia kwamba show kali na nini. Ile tunajua bosi hata akifanya kitu cha hovyo basi ni lazima umsifie ili kuweza kulinda ugali wako. Ugali wako. So unaambiwa hiyo show ilikuwa ni mbovu na ubovu wake ulitokana na hizi mambo za kudhoofika, unakosa kufocus, maisha yako unaona sasa yanaenda ovyo, yanaenda mrama. Ndicho ambacho kinamkuta ama ambacho anakipitia Diamond kwa wakati huu hapa. So kikubwa tu aendelee kuangalia afya yake kabla ya kuendelea kuangalia vitu vingine ambavyo pengine vinaweza kuwa vinamsababishia zaidi. Na sijui kama ni kweli ya Mange anayoongea, sijui Diamond sasa aliyapata wapi ama alijifunzia wapi. Ila ndio hivyo, usanii una mambo mengi. Watoto wenu wanapotaka kuwa wasanii, basi make sure mnawakalisha chini, mnawaeleza, japokuwa watoto wa siku hizi ndio hivyo, hawasikii, hawaelewi, hawaoni, yani wao wenyewe wanachojiamlia ndio iko hivyo. Lakini kama mtakaa chini na watoto wenu, ukiachilia mbali hata wasanii, hata watoto wa kawaida wa majumbani huko wanaharibika, lakini wazazi hawajui kwa sababu wamekuwa hawana ukaribu na urafiki pia na watoto, hawazungumzi na watoto. Mwisho wa siku watoto wanajikuta wakiingia katika matumizi ya madawa ya kulevya na vitu vingine ambavyo vinaweza kuja kuwaharibia ama kuja kuwatengenezea image mbovu. So Mange tunajua ni adui wa Diamond, lakini mara nyingi amekuwa anamkubali, lakini kichini chini amekuwa adui yake ili aweze kuingiza hela. Moja kati ya posti zake anasema kwamba najiuliza mbona watu kimya hawajaposti hii show kama walivyoposti show iliyopita. Ila jamani, tujifunze kusapoti wasanii wetu kwa kila nyakati. Wakijaza familia, ndugu, jamaa na marafiki huwa wanaposti kwa mbwembwe kibao, lakini wasipojaza panakuwa kimya kama hapa kufanyika show. Lakini nikukumbushe tu kwamba kuna baadhi ya watu wa Wasafi pale waliweza kuiposti hiyo show ambayo Diamond aliweza kuifanya, na nikwambie kwamba katika kila kitu ambacho unakifanya, kama huja focus na hujaweka imani kwamba utakifanya kwa ukubwa na uzuri, basi 100% hiko kitu lazima kitoke kwa udogo na ubaya. Yani kila kitu kinahitaji imani na kufocus. Amini unaweza, amini hicho kitu kitafanyika kwa uzuri na ukubwa, basi lazima kifanyike hivyo. Sasa kwa kutokana na hali ambayo ya kiafya anayo Diamond sasa hivi, imekuwa ni ngumu sana yeye kuweza kufocus na kitu kimoja. Unajua anapoteza ile focus, anapoteza ile kuwa na ile hari ya kufanya kitu. Kwa hivyo mwisho wa siku anajikuta anaenda kufanya madudu, halafu mwisho wa picha anatutolea boko kama ambavyo ameweza kulitoa hili boko la huko ughaibuni alipokwenda kufanya. Ughaibuni inamaanisha huko sijui ni wapi, ni Kongo. Kongo nayo ni ughaibuni, I don't know. Sijui kama Kongo ni ughaibuni pia. Nini maana ya ughaibuni? Ughaibuni, tupeni maana halisi jamani ya ughaibuni Waarabu. So mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe. Wale wapenda filamu, Bongo Movie Nyarugusu iko hapa kwa ajili yako, na tukutane tena next time. Bye bye.